Mtazamaji wa BMTV, ni wasaa mwingine wa kuweza kumulika yale yote ya kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, na kubwa kuliko weekend hii ni kwamba kesho kutakuwa na mchezo kati ya Simba pamoja na Bravos do Maquis, pia kutakuwa na mchezo wa Young Africans pamoja na Al Hilal. Na hapa pembeni yangu nipo na mchambuzi wa soka Peter Luce. Nikusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, bila kusubscribe ili wa kwanza kuweza kupata updates zote ambazo zinaruka hapa kila siku. Bwana Peter Luce, habari za asubuhi?
Mambo vipi?
Safi, kwema.
Safi, hongera.
Asante sana. Uko vizuri?
Namshukuru Mungu ya.
Naona asubuhi imekuwa umechangamka sana.
Sio mbaya, iko sawa, iko sawa kabisa.
Sio mbaya. Okay, tuanze na Young Africans kwa sababu wao wapo katika klabu bingwa barani Afrika. Pengine ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa, yes.
Yeah. Pengine mchezo kesho utaenda kuchezeka saa 4. Wewe kama mchambuzi, kwa jicho lako ya kinifu, kitu gani umekiona kwa Yanga ambacho kitaenda pengine kwa favor kuweza kurudi na matokeo hapa nyumbani Tanzania?
Nadhani ugumu wa mechi ya Yanga ulikuwepo, lakini ukuja kuchagizwa zaidi na matokeo ya MC Algers dhidi ya Mazembe pale jana. Baada ya MC Algers kushinda goli moja, maanake wanafikisha pointi 8. Young Africans kwa bado wana pointi zao 4.
4.
Of course Yanga kwa nyuma mchezo mmoja, kwa maana ya kwamba Yanga na Al Hilal watakapokuwa wamecheza, maana yake kitakachokuwa kinafanyika, maana yake wataangalia nani sasa anakwenda kumfuata Al Hilal. Lakini pia ugumu unakuja mwingine, Al Hilal amebakiwa na pointi zake 10. Maana yake watu wanaendelea kuzichallenge kwamba kwa pointi zake 10 kati ya Yanga na MC Algers yeyote anaweza akazifikia au na mwingine akazipita. Kwa hiyo ndo mechi ngumu. Nakumbuka kwamba Al Hilal Omdurman wanacheza nyumbani Mauritania, na itakuwa ni mechi yao ya kucheza nyumbani ya mwisho. Kwa baada ya hapo wanaifuata TP Mazembe nyumbani, ambapo ikitokea wamefungwa TP Mazembe alafu akapoteza na mechi ya Yanga, maana yake wale watabaki. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Yanga wanataka wazindukie pale. Na kama Yanga anapoteza kesho, maana yake itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Mkapa, na watakuwa wana asilimia nyingi za kuaga mashindano, maana yake kwenda robo finali itakuwa mtihani.
Mashindano.
Kwa ushindi wa MC Alger jana, goli la penalty kipindi cha kwanza limeweza kuweka mazingira magumu kwa sisi wa Tanzania, kwa timu yetu ya Yanga ku qualify. Ila kwenye mpira inawezekana kama Yanga atachukua pointi 6, Mauritania ampige Al Hilal Omdurman na hapa kwa Mkapa Mwarabu afe, inshallah tutakuwa tumehakikisha Yanga anakwenda robo finali kama Watanzania.
Wanasema hesabu za calculator bwana.
Bwana, ni ngumu sana. Yaani hesabu za fufiga inakuwa ni changamoto. Kwa mpira ndio umefikia hapo, usipochanga karata zako mapema utaanza yale mahesabu ya tukiwaki. Yaani tukishinda hii na wakifungwa na yule au wakisare na yule pale.
Tukishinda akifungwa.
Kwa mahesabu kama haya, lakini naamini kwenye mpira hakuna kitu kisichowezekana. Solonga kwamba wachezaji wamekuwa na commitment, benchi la ufundi ikafanya commitment vizuri na Mwenyezi Mungu akaa upande wenu siku hiyo, mnaweza mkafanya vizuri.
Na mechi ya kwanza ilitamatika kwa Young Africans kupoteza hapa nyumbani dhidi ya Al Hilal. Pengine unaona ugumu wowote kutokana na mchezo huu ambao kwanza Yanga wamepoteza akiwa nyumbani, kule ni ugenini?
Ya ugumu ulikuwepo hapo, na Yanga wenyewe kuwauliza kwamba walipoteza kwa Ibenge wakati siku ile pale kwa Mkapa, kwamba ile gusa achia twende kwao ilikuwa haijaanza, na wanasema wachezaji wao walikuwa hawajajipata vizuri, kwa wanasema kodi wameipata.
Achia twende kwao.
Tuone kama slogan inaweza kufanya kazi uwanjani, lakini Yanga wana kazi ya kufanya kabisa, yani tusifichane, yani nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, kwamba Yanga wana kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanakwenda robo finali, na mechi ya kuweza kuwarudisha kwenye race ni mechi ya kesho dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo Ibenge kukufunga kwako, nao pia unaweza kumfunga kwake. Wanaweza wakashinda pia Yanga kesho.
Pengine ujio wa Clatous Chota Chama, tunajua alikuwa kwenye majeraha ya kipindi kadhaa hivi, lakini amepata afueni, amerudi kwenye kikosi. Nafasi yake ipo au pengine ndo tayari tunaweza kusema tunamtoa kwenye zile race?
Nachoamini kwamba Yanga ina wachezaji wengi wazuri na Chama pia ni moja ya wachezaji wazuri, lakini siamini sana kwa mchezaji ambaye alikuwa majeruhi, alikuwa majeruhi ndo ategemewe sana kuja kufanya kitu chochote. Of course Chama amefanya mambo makubwa kwenye mechi za maamuzi, Lakini tutakuwa tunawa underestimate, yani tunawa disvalue sana wachezaji ambao wamepigania hii timu kwenye mechi zingine ambazo zilikuwa za maamuzi kama mechi ya TP Mazembe. Kwani Chama alicheza?
Hapana.
Lakini kuna watu walivuja jasho pale na mpaka tone lao la mwisho mpaka kwamba Yanga anaweza kupata zile pointi 3 na magoli yao ya kutosha. Kwa naamini kabisa hata bila Chama kuna wachezaji wazuri pale Yanga wanaweza wakacheza, na inawezekana Chama huyo unayomtaja asionekane kabisa kwenye hiyo mechi ya Ibenge. Unajua watu wanachukulia historia Chama wa Simba alivyokuwa anacheza Simba na anavyocheza Yanga ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Simba alipewa role kubwa sana, alikuwa anacheza free role, lakini huku free role unaweza ukashangaa anacheza Max Nzengeli au anacheza Pacome Zouzoua, au sio bana? Kwa hiyo naamini hata bila Chama Yanga inaweza kashinda, lakini kama tukimtwika Chama, niliona mchambuzi mmoja ndugu yetu aliandika kwamba Chama katubebe Kongo. Alisema Chama akatubebe Kongo ile mechi ya Mazembe waliotoka Yanga sare. Kwa hiyo tusiwape wachezaji utukufu mkubwa, tukawatweza wengine ambao wanavuja jasho. Vipi Dickson Job anachokifanya pale?
Mtu kama Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Umeona? Kwa mimi naamini kwamba kila mchezaji anaweza kufanya vizuri na akawa sababu ya Yanga kuqualify kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa.
Katika safu ya ushambuliaji pale tuna Clement Mzize, tuna Prince Mpumelelo Dube, kwa sasa tunaweza kumuita King wa Africans, pia tuna Kennedy Musonda. Hawa watu watatu pengine unaona nafasi ya wao wote kuingia, yani mwalimu akaanza labda na 1-4, yani mwisho kule kwenye safu ya ulinzi wakaweka wote watatu ili kuweza kupata matokeo haraka, kuweza kumaliza game mapema.
Nafikiri ukiingiza washambuliaji watatu kwenye mechi kama hiyo, balance ya timu inaweza ikawa sio sawa, kwa sababu maana yake itabidi either pale katikati wa pivot viungo wawili, lakini kumbuka huko ugenini. Na kwa upande mwingine unaweza ukakuta kwamba au kaua na winga moja ili kusudi uwe na washambuliaji watatu. Kwa hiyo tumwachie mwalimu Ramovic, yeye ndo amefanya case study yake ku approach mechi yenyewe na akiamka vizuri na Yanga ile iliyocheza kwa Mkapa dhidi ya Mazembe wakatuliza pressure au Yanga iliyoenda kwenda kufuzu ugenini kwa Club Africain kipindi kile. Wakifanya hivyo nafikiri Yanga inaweza ikaqualify na ikarudi kwenye mbio kuanzia huko Mauritania.
Mechi ambazo zimetamatika za Yanga 5 ama 6 hivi hapo nyuma walikuwa wanapata ushindi mnono bao 4, bao 3. Pengine unachagizwa na fomu ya wachezaji au unachagizwa na falsafa za kocha Sead Ramovic?
Kumpiga mtu goli 4 au goli 5 inategemea unacheza na nani. Ameingia kwenye mfumo unampiga. Lakini kwenye mechi hizi za hapa nyumbani labda ambazo unakuta tunacheza kivyetu vyetu, kunakuwa na madhaifu mengi. Madhaifu mengine ni ya waamuzi. Kwenye penalty hatoi, kwenye nini hatoi. Sana wakubwa wanakuwa wananufaika. Kwa huko unaona penalty ya jana ya MC Algers. Kikwetu kwetu isingetolewa pale. Isingetolewa. Kwanza ilikuwa inaonekana kama ilikuwa nje, lakini ukiangalia vizuri ilikuwa ndani. Umeona? Kwa kumpiga mtu goli 5 inawezekana kwenye mpira. Si mpira bana, umeingia kwenye mfumo unapigwa tu. Lakini kikwetu kwetu kulikuwa na mapungufu mengi, madhaifu mengi. Kuna watu wengine wanapata matokeo ambayo pengine hawakustahili kwa ajili ya favor za waamuzi au pia vitu vya nje ya uwanja vinaathiri mechi zetu. Na ukiangalia sasa hivi kuna waamuzi pia ambao walichezesha mechi ambazo zikaonekana zina utata, hawajarudi mchezoni bado. Na hata maamuzi mengine kutoka bodi ya waamuzi yenyewe, kamati ya waamuzi bado hajatolewa, na watu wako kimya, na hili ndio soka letu. Kwa hiyo naamini kwa kujibu swali lako, goli 5 au ngapi, sio rahisi sana Yanga kumfunga Al Hilal Omdurman.
Al Hilal
Alafu kwao, ila kwao ugenini, kwa sababu hao Al Hilal Omdurman maana kwao Omdurman kule Sudan, sio? Lakini wamekwenda kule, walitaka kucheza Tanzania, kupata nafasi kwamba washiriki ligi ya Tanzania. Wao wameenda kupata nafasi kule, wanakiwasha kule. Ndio.
Na pengine tuongee na safu ya ulinzi ya Young Africans. Tunajua Al Hilal wana safu nzuri sana ushambuliaji. Kwa pale tuongee na Kibwana Shomari, tuongee na mtu kama Ibrahim Bacca, Dickson Job.
Dickson. Mimi nafikiri wana kazi tu ya kufanya. Yale makosa ya ujana ujana niseme hivyo.
Mara unaenda kumkamata mtu au umemkata kwenye boksi. Waamuzi wanafunika na wakifunika Boka kama alivyofanya Mazembe.
Shadrack Boka.
Kwao wanatakiwa tu wawe makini. Wa Tanzania, Tanzania kwa nyuma yao, lakini pia wanavyofanya hivyo wanafanya pia kwa ajili ya maisha yao wenyewe. Wanapofanya vizuri maana yake maisha yako mchezaji atakwenda vizuri, lakini pia klabu itafaidika. Lakini kwa sisi wa Tanzania wazalendo, nchi itafaidika kwa sababu tutaendelea kupata matokeo ya timu zetu za Simba na Yanga ili tupate timu nne kwenye uwakilishi wa kimataifa kwenye msimu unaofuata. Wawe makini tu mabeki.
Katika kipa na tumzungumzie Djigui Diarra. Miongoni mwa sifa ambazo anasifika Djigui Diarra ni kuwa na ile kuweza kumiliki mpira kwanza mguuni, uwezo kuweza kuongea na wachezaji timu ikiwa inashambuliwa. Hichi kitu kinachagizwa na nini? Yani kitu gani kinapelekea hizi wanasema hizi mbinu za kuongea na wachezaji, kumiliki mpira mguuni na kuweza inasaidiaje kuto kusababisha timu pinzani kukufunga?
Inasaidia sana. Kwanza Diarra ana experience, ana exposure kubwa, footwork yake ni nzuri mguuni. Mpira ukimrudishia mguuni angaiki, yani kama kwamba anautuliza vipi, kwa sababu moja ya mpira wa kisasa goalkeeper naye anatumika kwenye kuanzisha mashambulizi.
Mshambulizi.
Unaona hata wakati wa kuzuia. Ndio maana unaita watu wanaitwa nani, wanaitwa oda kamishale. Ingawa sasa sijui kama kuna mishale kwenye mpira, I don't know. Kwa hiyo Diarra ni muhimu sana kwenye mechi ya Al Hilal Omdurman kwa uzoefu wake. Tusiangalie kwamba alipigwa kamba zile za ajabu ajabu na nani na Tabora na kamba ya Sira.
Azam.
Naamini bado ni goalkeeper mzuri. Huwezi kumweka Komeni kwenye mechi kama hiyo, maana yake wewe umetangaza kuondolewa, kuwa disqualified.
Disqualify yani.
Au Msheri, labda Msheri. Kwa kwenye mechi hiyo naamini kocha ataenda na Diarra kama atakuwa mzima.